Urembo wa kurembesha uso ndio umekuwa kipao mbele na wanawake wengi huzingatia nyusi na kuzitengeneza shepu mbalimbali kama njia ya kuongeza urembo zaidi. Katika makala ya wiki hii ya Ulimbwende, Fatma Bugu anaangazia mitindo ya kutengeneza nyusi.
Wanawake wengi hupendelea kutengeza nyusi zao na kuzifanya zionekane katika mwonekano wa kupendeza. Mtindo wa kuzichonga katika mpangilio unaofaa na kuzipaka wanja ili kuwa katika mwonekano wa kuvutia zaidi ndio unaopendelewa.
Pata labda wewe ni new client, hujai shape eyebrows before, umefika kwa shop, the first thing tutafanya is like to make you kwanza comfortable to understand which if you have ever done hizo kushape eyebrows before ama hujawai. Kama hujawai, I'll give you advantages za hizo eyebrows. Kuna kuthread, kuna kutwiz, kuna kutumia kijembe. Na prefer kutumia uzi sababu zinakawia, ina take long before hizo growth come back and it gives me neat result.
Kuna aina mbalimbali za upakaji wanja wa aina hii.
For brows hizo like kama ombre, ya, kuna hizo ombre microblading. For microblading zina take up to 3 to 4 years depending on skin. For normal skin zina take that period for 3 years, but for oily skin zina take shorter time. Same ina apply pia kwa hizo brow tinting. Ukiwa na oily skin they take short time. Ukiwa na normal skin it lasts up to 14 days. That's maximum 2 weeks.
Uangalifu wa hali ya juu unapaswa kuwepo wakati wa kuunda nyusi, hasa kwa wanaotumia piko, sababu kwa njia hii unaweza kubadilisha kabisa sura yako ya uso.
Tunatumia authentic products basically, sababu ya una experience unapata kuna different clients ya, wako na different conditions za skin, so nitajaribu kuangalia skin for sensitive skin, taangalia maybe ukiangalia labda skin ya client maybe yako sensitive, tutaangalia which method tutatumia ndio itakuwa rahisi kwake kusikuwa na madhara baadaye. So at the end of the day lazima ni make sure client ako sawa, hata kama itanichukua muda gani, cause utatengeza eyebrows client umalize then akwambia hapendi. So mimi hata kama ni kuvuta nitavuta hizo brows then nirudie mpaka time atakuwa ameridhika.
Wengi hupendelea mtindo huu wakati wanapojiandaa kuenda kwa sherehe mbalimbali kama vile harusini ama hata ofisini. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.